Hao ni wakazi wa mtaa wa Ilamba B, kata Nyamhongolo, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, wakimfukuza Tabu Mateso kutoka katika mtaa huo baada ya kumkamata akichukua mchanga na maji ya maiti. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, akiwemo mjumbe wa serikali ya mtaa, anasema Tabu alikamatwa akichukua mchanga lilipokuwa limekaa jeneza la marehemu na maji yaliyokuwa yametumika kuoshea maiti. Wananchi hao wanasema katika mtaa huo ndani ya wiki moja wamezika watu wawili wa familia moja na kwamba wengi wao walikuwa wakimtuhumu Tabu kuhusika na mauaji hayo. Wanasema baada ya kumhoji Tabu alikiri kuchukua maji hayo na alikuwa akiandaa kwa ajili ya kuoshea miguu ya mtoto wake pindi atakaporejea kutoka safari. Kutoka hapa Ilamba B, Rock City, Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Nimepigiwa simu kwamba kwenye tukio ulipotokea msiba kuna tukio limetendeka na mama mwenye familia amekamatwa na uchawi, basi tunaomba uje mara moja. Nikazingatia kwa kuwa mimi ni kiongozi, kwa kuwa mwenyekiti wangu hayupo, yupo uzuru kidogo, ikabidi nifike mbele ya tukio. Na kweli nimefika, nikawakuta wananchi wameshafika, lakini mtuhumiwa hajapigwa kitu chochote. Na kweli wananchi nikawasihi kwanza kuwatuliza na kuwapa hamasa kwamba tutulie, tusikilize kwamba hili tunalijengaje.
Na kama kiongozi, baada ya kufika hapa, ni nini ambacho ulikuta na mtuhumiwa unayemtuhumu alikuwa na vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba yeye ni mshirikina?
Vitu ambavyo nivikuta hapa, nilijaribu kumhoji mtuhumiwa akakiri kuwa kwamba alichukua ule mchanga wa marehemu. Alipouchukua ule mchanga ikabidi auhifadhi, akahifadhi na maji walioyoshea ile maiti. Na kweli na yeye nimemhoji nikamuuliza kwa utaratibu, akakiri kwamba kweli hicho kitendo alikifanya. Nikajaribu tena kumuuliza hicho mchanga na maji ulikuwa unapeleka wapi, akasema kwamba nilikuwa namsubiri mwanangu, baada ya msiba mwanangu alikuwa hayupo, nije nimuoshee miguu.
Moja tumemzika kakaangu ambaye alijinyonga. Baada ya kumzika siku mbili tena mdogo wangu akaugua, akasema anaumwa kichwa, tukamkimbiza hospitali ya serikali nani ya kama hapo. Unaona, tulipofika tu pale mdogo wangu alifariki. Yaani yeye tumemkuta na mchanga ule wa marehemu pamoja na maji walioosha.
Baada ya kufika kwenye msiba, tukamaliza kuzika wananzengo. Baada ya kutoka tukatoka. Baada ya siku mbili tukapigiwa tena kwamba kuna tukio limeshajitokeza. Tukaja na kweli kuja kushuhudia kama ulivyowakuta, tukakuta madunguli yako pale yamewekwa na kila kitu kipo, na kweli alitamka yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba na kweli waga nafanya, tuko pamoja. Lakini ikabidi sasa kwanza kumhuisha kwamba waseme na wenzako, lakini hakutamka na hakusema. Wale wanandugu na wananzengo tukahitaji kwamba tumwage aende.
Nini?
27 tumezika kijana, tarehe 28 tumezika kijana huyo mwingine tena, na tarehe kama tarehe 16 hivi tumezika kijana wa huyu ukoo,
Okay. Na yeye hapa alikuwa ni kama nani?
ni kama mtoto wake, mtoto wa shemeji yake.
Mtoto wa shemeji yake. Na alikuwa muolewa katika hii familia.